Nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeenda kwenye ajenda iliyowasilishwa kwenye mkutano huu ya ujenzi bora wa kesho ambayo inajenga kwenye mpango endelevu wa kuifanya jamii kuwa endelevu kwenye mikakati yake ya maendeleo inayogusa maeneo mbalimbali. Ajenda hii imezungumzwa na kila taifa limechangia, na sisi Tanzania pia tumepata nafasi ya kueleza dunia juu ya mpango huu wa jenga kesho iliyo bora. Sisi tumejikita kwenye mambo matatu. Kwanza uchumi, lakini mbili swala la ulinzi, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa uchumi, Umoja wa Mataifa tumeuomba kushiriki kamilifu katika kuunga mkono mataifa ambayo hayana uwezo kiuchumi ili yaweze kuboresha mipango yao ya uchumi iliyoko ndani ya nchi yao. Kama nchi wanachama na sisi kama Tanzania tunayo mikakati yetu ya kiuchumi, lakini pale ambako pana udhaifu, pale ambako tunaeleza mapungufu yetu, basi tumeiomba Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ituunge mkono kwenye mkakati wa kiuchumi. Malengo yetu ni kujenga kesho iliyo bora kwa watu wetu. Mipango ya ndani tunaimarisha kilimo, uwekezaji, viwanda, madini, maliasili. Hizi zote tunaziendeleza pamoja na kutambua mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia nayo tunakabiliana nayo.